Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kumpa makavu Harmonize. Hii ni baada ya Harmonize kuonekana kwamba anaendeleza ujanja ujanja kwa upande wa YouTube katika YouTube channel yake, lakini pia hata kwa wasanii wake. Mange amesema hapana, haiwezekani video imeachiwa ndani ya siku moja, sasa hivi imeshakuwa na views wengi zaidi kuliko like pamoja na comment. Huu ujanja ujanja ambao Harmonize umekuwa ukiufanya, mwisho siku utakugharimu na hautofikisha muziki popote. Mange ameona hapana, siwezi kukulazia damu, mbona kama unataka kuzidi. Hii tabia ya kununua views inakusaidia kitu gani? Kwa sababu ni kama unajitekenya na kucheka mwenyewe. Mange kupitia Instagram page yake ameposti ile screenshot ya video mpya ya msanii wa Harmonize ambaye anaitwa Killy. Kuna video yake ambayo ameitoa siku ya jana, wimbo wake unaitwa Mwisho. Sasa baada ya kuscreenshot na kuona kwamba kuna ujanja ujanja umefanyika, akaamua kuileta Instagram na kuweza kumpa makavu. Video ya Killy sasa hivi ina views 1,400,000 na kuendelea huko. Mara ya mwisho mimi naitazama ilikuwa ina 1 million point 4. Kwa hiyo ni kama Mange anaona kuna ujanja umefanyika, lakini si Mange peke yake, hata wadau mbalimbali wa kimuziki wamesema hapana, haiwezekani Harmonize hii kasi aliyokuwa nayo Killy, kwa sababu toka jana alipoachia video yake mpaka sasa hivi ni kama ilikuwa imelala sana. Yaani ndani tu ya watu kufumba na kufumbua imekuja vup, imefika mbali. Mbona kama kuna ujanja ujanja unafanyika hapa? Mange akaandika hichi ambacho naenda kukusomea. Harmonize, embu acha huu ujinga wa kununua views. Sasa unamdanganya nani? Sasa Killy ana views milioni 1.3 ila ana trend namba 10. Misa ako na viewers 500,000 ana trend namba 2 na like kamzidi. Huwa unanunua na trending na like na comment, la sivyo unajiaibisha tu. Like seriously? Point iko wapi katika hichi unachokifanya? Inaonyesha kuwa hujiamini na hukubali level yako. Una force kuwa mkubwa hadi unaboa. Nimetolea tu mfano hii ya Killy, ila wewe mwenyewe umefanya same thing na video yako ya Sandakalawe. Eti umempita views Kiba na Dai, ila trending umeshika mkia na like na comment umeshika mkia. Bwana, unajiaibisha tu. Kama dada yako nakwambia hivi, acha huu ujinga. Yaani watu walikuwa wakiniambia sana niongelee hii kitu tokea last week, nikapotezea, nikasema labda aliona tu aibu kupitwa na Zuchu ikabidi anunue views, so nikasema nitamstahi tu mdogo wangu. He, leo tena naona kafanya ili Misa asimpite Killy, nikasema huyu sasa ana matatizo. Jamani, mimi ndio maana nawaambia wa TZ, acheni ushamba wa views za YouTube, it doesn't mean anything. Ila nimeelewa kitu, Harmonize ana matatizo, hayuko kufanya muziki wake, yuko busy kushindana na watu, kitu ambacho ndio kitamwangusha. Harmonize, you know why Kiba amelast in the game for so long. You know why Kiba hata apotee miaka 10, siku akirudi mafansi wanapagawa as if he never left. Ni sababu yule anaishi kivyake, hana time na ushindani na mtu. Wewe unaweka energy kubwa kushindana mpaka unafanya mambo ya aibu kama haya. Haya mambo ya kununua views watu hata walishasahau, bado yapo, wewe umeyarudisha upya. Anyways, wakulaumiwa ni hao hao Wasafi ndio walikufundishaga haya mambo. Alafu kaka emoji za kucheka. Anyways, YouTube wako makini sana, watashtukia tu hizi views watazitoa. Jamani, mkitaka kumjua aliyenunua views ni kwenye trending, likes na comments. Atakuwa na views kubwa, ila trending anapitwa na wenye views ndogo na wanampita kwenye like na comments. Akawa ameishia pale. Hicho ndicho ambacho amekiandika hapa. Akaposti video ya Hamisa Mobetto ya ex wangu ambayo ilikuwa ina views 500,000 lakini ina like 19K. Halafu akaja akaposti pia video ya Killy ambayo ilikuwa ina views 1 million point 3 halafu ina likes 11K.
Kwamba kuna utofauti kati ya Hamisa pamoja na Killy, na Hamisa ana views wachache sana, alikuwa na 500,000. Sasa Mange ameamua kueleza kile ambacho anakijua yeye. Anasema ni muda mrefu watu wamekuwa wakitaka aweze kuzungumzia ile swala la ununuaji wa views kwa upande wa Harmonize, lakini akawa anamstili. Akasema kwenye video yake ya Sandakalawe alihisi kwamba kwa sababu Zuchu alikuwa pia ametoa video yake Nyumba Ndogo, halafu amekalisha na amempita mpaka leo Zuchu yuko namba 1 on trending. Kwa hiyo akaona kama Harmonize labda ameona aibu, ndio maana ameamua kununua vile. Lakini sasa anaona mbona anazidi, ameamua kumnunulia na Killy pia ili aweze kumpita Hamisa. Kwa Mange ameamua kufunguka kile ambacho anakijua yeye. Ameamua kusema hivyo kwamba hapana, Harmonize huu utoto utafanya mpaka lini? Na anasema wakulaumiwa ni Wasafi kwa sababu ndio waliomfundishaga kununua views. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mange pia anasema hii tabia ipo Wasafi, ndicho ambacho huwa wanafanya, wananunua views alafu unaona video zao zimekimbia sana, wako trending. Kwa hiyo kumbe Harmonize alijifunza kutoka Wasafi. Da! Ndio maana Kiba alisema kwamba hawezi kujitekenya na kucheka mwenyewe. Yaani anachofanya Harmonize ni kama vile anajitekenya na kucheka mwenyewe. Watu walianza kushtukia pia kwenye video ya Angela, wakasema kwamba Angela alivyotoa video yake Nobody, majira ya usiku alipoiachia ilikuwa ni kama vile watu 200,000 hivi 300,000. Kuamka asubuhi na watu milioni 2, watu wakasema hapana, sio kwa kasi hiyo. Ana subscribers wachache, lakini pia ni mtu bado mgeni, mbona kama wamezidi kiasi hichi? Kwa hiyo hichi ambacho amekuwa kikifanya Harmonize, Mange anasema hapana, Harmonize umezidi. Harmonize unafanya vitu vya ajabu. Utakuwa lini kimuziki? Unajitekenya na kucheka mwenyewe kwa sababu unamwaminisha nani? Unataka kumkomoa nani? Ulifanya vile kwenye Sandakalawe umpite Kiba pamoja na Diamond, uonekane wewe ni mkubwa, ingawa views wameonekana wako wengi, like ni chache, comment ni chache. Sasa unafanya hivyo kwa manufaa ya nani? Kwa hiyo Mange ameamua kumvua nguo Harmonize na ameamua kuja kueleza hicho ambacho amekuwa kikieleza. Sio mara ya kwanza Harmonize kulaumiwa kwamba ananunua views. Tuliona Hanscana alisema, watu mbalimbali wamekuwa wakimlaumu, wanasema Harmonize ana tabia ya kununua views, na wengine wakawa wanasema kwamba ni ngumu, ni ngumu, lakini Mange amekuja kueleza hilo, na Mange siku zote huwa anasema yeye anaongeaga ukweli. Sasa sijajua hili na ukweli kiasi gani, kwa sababu mambo ni mengi, muda hautoshi. Kwa hichi ambacho amekiandika Mange Kimambi kwenda kwa Harmonize, tupatie komenti yako, una lipi la kusema kutokana na lawama nyingi ambazo zimekuwa haziishi kwa upande wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla na tabia hii ya kununua views? Unaweza uka drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.